Kwanza mume wangu, he's a fan of braids. Anapenda nikisuka hivi, nywele za hivi, yani za kusuka suka hivi. So I do know kama hii style I know itamvutia sana. Just bad thing ni kwamba tu yuko mbali kwa. So you know I have to hii makeup na nini sifuti mpaka aone hivi vitu kwenye video call. So yeye he's a fan of braids. So I know hii kusuka suka ndo yani ndo vitu vyake. Mawigi nini nikivaa, huo mwigi wa nini? Suka zile nywele zako. Unajua yani he likes that. So I'm glad that he likes it. And kuhusu transition ya ndoa, to be honest bana, sidhani kama nimequalify kukaa hapa kuanza kusema utofauti wa mahusiano ya kawaida na ndoa. I think kuna watu sahihi wanafaa zaidi kunifundisha hata mimi nikakaa nikasikiliza. To me, mwanaume alionioa ni mwanamume ninayemjua, sio mpya kwake. So maisha yetu hayajabadilika, bado ni rafiki yangu, bado ni mpenzi wangu. Kwa tuko vile vile tu. Tuko vile vile. Yaani hakuna kilichobadilika zaidi tu kwamba sasa hivi tuna baraka ya Mwenyezi Mungu. Hicho tu. Yeah.
Amina. Kwa nyakati nyingine pia nashukuru TZD.
Ili la mwisho Kim.
Nikimaliza inabidi chance kidogo naye kwa heshima yake apate kitu kidogo. Mimi nataka tuje kwenye project ya Amanda.
Okay.
Kwanza Zuchu ulifuta kila kitu kwenye Instagram yako.
Yeah.
Ikaanza Amanda ambayo ulikuwa kama unamshutumu Platnumz. Lakini baadaye ikaja project, of course tunasifia kwa sababu ni attention kubwa ilitengenezeka.
Yeah.
Ulisema ni sound mpya ambayo tunatoka tena kitanzania tunaenda kimbele ambako wewe umeliwaza hilo soko, na of course mbio za Grammy ni kwa mfumo huo. Wengi baadhi ya mashabiki wako wakawa 50-50, baadhi wakawa wanasema Zuchu hii ni kitu kizuri, Wengine wakawa wanasema Zuchu bwana, sisi tumekuzoea vitu vingine.
Au kibaya.
Hebu zungumza na mashabiki hao kwa uelewa, lakini pia pengine Zuchu umefocus kipi zaidi mpaka pia ulipost nakumbuka kuhusiana na swala la Rema, mgongano wa idea na nini. Tufunue kidogo akili hapa Zuchu, tuwe rahisi na sisi watu wa media kuambia bwana Zuchu amelenga Grammy 2026.
Kwanza Rema wimbo nilioongelea sio huo, ni wimbo upo ndani bado haujatoka. Na huwezi amini huo wimbo umefanana naye, umefanana na Kelebu Kelebu Kelebu, lakini tumeurecord muda mrefu kabla ya hata Kelebu kutoka. So when the song came out ya Rema, I was surprised kwa sababu si wimbo wetu ni singeli inspired song. Yani beat imetengenezwa na Gudi na ni tempo za singeli. So we were like, hey, what happened? So, but tukasema tu, you know what, that means tunafikiria vitu sahihi kwa sababu watu kama kina Rema soko lao liko mbele zaidi. Kama tunaweza kugongana ki-idea na watu kama wao, basi ni kitu cha kumshukuru Mungu. Na kwenye swala la Amanda, to be honest, mimi nimekuwa msanii ambaye niko very versatile toka mwanzo. Na kuchambwa na kwamba watu kuchukulia kwamba hiki ni kitu kibaya si mara ya kwanza. Mimi nimeachia Honey, nili face a lot of backlash. Mimi ndo msanii wa kwanza tuseme ambaye toka natolewa mimi hata ile EP yangu ya kwanza ambao watu wanasema si tushakuzoea kule, nilitukanwa nikaambiwa naimba taarabu. Hadi wasanii wakubwa wengine walikuwa wanasema hivyo, kwamba mtu mwenyewe anaimba taarabu, but I made the taarab sound look cool and nice to a point where today wasichana wengine wanaona kama Baibuda is the style of the market. Kwa hiyo siogopi kubadilika kwa sababu kwanza mimi nimetokea kwenye nyumba ya wanamuziki. Nimemwona mama yangu akibadilisha badilisha sound every now and then, and that is how an artist hauzoeleki na mashabiki wako. So to me, kubadilisha sound na kupokea negative comments sio challenge kwangu. Kabisa kabisa. Na hata umeona vile najibu tu ili nyimbo bado iwe kwenye midomo ya watu izungumziwe. Kutengeneza controversy kunafanya project inafika mbali zaidi, kwa sababu huwezi amini, as much as I love positive comments, sio ambazo zinafikisha kitu mbali. Unaona ile negativity ndo ina drive that long, I'm so sorry, that long conversation ya mashabiki, na hiyo ndo inazua controversy ya kufanya nyimbo izue mijadala sehemu tofauti tofauti. Ijumaa zinaachiwa nyimbo nyingi sana za wasanii. Actually wasanii wote nyimbo zetu almost wote tunaachia wimbo Ijumaa kutokana na playlist tofauti tofauti. Na wimbo wangu mimi ulitakiwa utoke tarehe 7, kesho, ulitakiwa utoke kesho. Kwa bahati mbaya timu ya Ziki hawakuushusha kwa sababu tulikuwa tunataka kupisha mambo ya campaign. So that day ambao mimi nimeuachia ule wimbo, Kwanza, one of the things that I was sure kwamba wimbo ni mkali, kwa sababu mimi nimezungukwa na A-list artists ambao kama wimbo ni mbaya definitely usingetoka wala usingegusa daylight. Kwa hiyo wimbo ni mkali na tulijihakikishia kwamba hii sound ni sound ambayo ina fusion ambayo dunia, mtu yoyote kutoka kokote anaweza akaielewa. Leo nilikuwa nimekaa na rafiki yangu ananiambia, unajua mimi umeimba Kiingereza mule, umeimba maneno kama matatu tu ya Kiswahili. Sikutegemea kama watu wataimba, lakini sasa hivi tunaona challenge za Watanzania zinatoka, wanaimba neno kwa neno. Kwa hii inamaanisha nini? I just chose the right words, I chose the right beat, and I chose ujumbe sahihi. That's why we see the song ina cause controversy, watu wanaiongelea. So mimi sikatishwi tamaa na negative comments kwa sababu nishavuka hiyo safari ya kukata tamaa kwa negative comments. Nimeanza na Honey, watu walikuwa wanaiona nyimbo gani hii makelele, but right now Honey remains a banger katika nyimbo zangu ambazo zinakimbia sana kwa viewers. Sasa hivi it's almost 75 million Honey. Inaenda kukimbilia kuingia 100 million. And my brother, I will tell you this. Kufika viewers milioni 70 au 50 sio mchezo kama unavyodhania wewe. Sio kabisa kabisa, especially kwa msanii wa kike. So I do know that versatility yangu kuna wengine itawashangaza. Kuna mwingine wimbo akiusikia mara moja, hata mimi kuna wimbo wa msanii nausikia mara moja, sasa wimbo gani? Nikiusikia mara mbili mara tatu sema this song is nice. So mabadiliko siku zote yanakuja na mishangao, which kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Na ukiona vile nimewajibu, sijibu kwa sababu najali kaka, sijali. I really trust in my talent. Naamini kwenye uandishi wangu, naamini kwenye watu walionizunguka. Kwa hiyo naongea vile ili kuendeleza mijadala kwamba this is it, na sibadilishi. You want Zuchu aloimba Sukari, Sukari ipo YouTube, iko kwenye platform zote. Go back and enjoy it. Unamtaka Zuchu anayeimba wa kulialia, nimechoka, ipo hadi kwenye EP album yangu iliyotoka. Go back and enjoy it. But today nimerelease Amanda, I will promote Amanda and I trust it to take me to my new transition. So kujibu swali lako, negative comments, I want them. Positive comments, I want them. You know? And I really do not care who thinks I'm failing. I know that I'm winning. So yeah.
Sawa, Zuchu, hongera sana. Mimi na swali moja.
Yeah, so hii itakuwa swali la mwisho hili.
Kim. Yes.
Naomba swali la mwisho tafadhali, la mwisho. Please.
Sawa.
Naomba tumpe nafasi huyu hapa kwa sababu huyu hajauliza. Ah, wewe unafanana na yule mwenye sauti nzito.
Mapacha hao au mapacha.
So maswali mawili ya mwisho, sawa.
Okay, ya mwisho. Okay.
Sawa, Zuchu, hongera sana.
Asante.
Mimi napenda nikiona msanii mkubwa kama wewe ukipata deals kubwa kama hizi hapa, na kama umefuatilia interview ya Diamond.